Tumaini jingine zaidi yako Mfalme, hatuna rehema zingine zaidi ya kwako Bwana. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye uzima wetu, wewe ndiye mlinzi wetu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye wokovu wetu. Tuko mbele zako Mungu mtakatifu, tunanyenyekea kwako Mfalme wa utukufu, tunashuka na kunyenyekea kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana, katika kipindi hiki cha neno, achilia nguvu zako Bwana, zikatufunike watoto wako, zikatusaidie watoto wako. Achilia neno lako la uzima ulilokusudia juu yangu, ulilokusudia juu ya kanisa katika nyakati tulio nayo Baba, katika jina la Yesu. Mapenzi ya wanadamu na mapenzi yangu, mapenzi ya shetani na mawakala wake yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu, bali yaliyo ya kwako Bwana yakatimie. Jidhihirishe kwetu ya kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, ya kuwa wewe ni Mungu tuponyaye, ya kuwa wewe ni Mungu unayetuinua. Jifunue kwetu e Bwana kwa njia ya neno lako. Ninasimama kinyume na kila mishale ya yule mwovu shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haina nafasi juu yangu, haina nafasi juu ya kanisa. Ninaipinga kwa jina la Yesu, ninaifunga na kuitupa kuzimu. Ninaachilia moto wako Bwana ukawake mahali hapa na kuteketeza kila mpango wa ibilisi. Asante Bwana kwa ajili ya fahamu zetu unazozifungua siku hii ya leo, nasi tunaenda kuona wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, e Bwana. Asante kwa kututia nguvu nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Shangilie Mungu kwa makofi. Amen. Mungu awabariki sana kwa huduma njema ambayo mmeifanya na kwa utumishi mzuri ambao mmetumika mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha nyingi kuwaona katika nyumba ya Bwana, na hata wale ambao sikuwaona muda mrefu, nimekuwa nikisumbua kweli kweli, nitafutieni wako wapi, lakini ninafurahi kuwaona kwenye nyumba ya Mungu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitaka mchungaji akonde, basi wewe potea kanisani, mchungaji atakonda kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona siku umepotea kanisani alafu hujatoa taarifa, ujue unanikondesha mtoto wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usinikondeshe, usipokuja kanisani unanikondesha, naanza kufikiria huyu mtumishi yuko wapi, amepatwa na shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikikuona namna hii nitaanza kutoka kitambi kama cha Pastor Omari. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Na siku ya leo tutaenda kuwa na somo kwa kifupi ambalo Mungu atatupa liweze kutusogeza sehemu. Kichwa cha somo nimekipa nguvu ya kutufikisha kwenye kiwango kingine. Nguvu ya kutupeleka kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mzuri sana wa kutengeneza vichwa vya habari, lakini msikilize Mungu, kile atakachokupa basi wewe utaenda kukiweka kama vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kujifunza kutoka kwenye vitabu viwili na tutavichambua kwa kiasi kidogo ambacho tutaweza, lakini kwa nguvu ambayo Mungu atakuwa ameiachilia kwetu. Mstari wetu mama utatoka katika Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa kwanza. Isaya 60 na mstari wake wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposoma neno la Mungu, Kila mstari ni lazima tuutafakari, kila neno lazima tulitafakari linamaanisha nini, ndipo tunapoweza kupata ujumbe ambao Mungu alikuwa ameukusudia katika hilo eneo. Kwenye hiki kifungu cha kwanza anaposema ondoka, kwenye Biblia zingine za Kiingereza anasema inuka, alafu anasema uangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuondoka na kuangaza ni vitu viwili ambavyo vinampelekea mtu kuweza kufika mahali ambako Mungu amemkusudia kufika. Lakini ili mtu aweze kuondoka na aweze kuangaza, ni lazima awe na nguvu ambayo itamsaidia kuweza kuondoka na kuweza kuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuangalia nguvu ambayo inaweza kutusaidia kuweza kufika mahali Mungu alikotukusudia. Neno la Mungu linasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa anaposema kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia, ili mtu aweze kuondoka na kuangaza ni lazima hivi vitu viwili viweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla ya hivi vitu viwili kutokea, mtu hawezi kuondoka au mtu hawezi kuinuka kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ambayo Mungu amemkusudia. Kitu cha kwanza neno la Mungu linasema nuru, lakini kitu cha pili kinasema utukufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunapojifunza kwa habari ya nuru, tunajifunza kwa habari ya neno la Mungu. Tunapojifunza kwa habari ya nuru, tunajifunza kwa habari ya neno la Mungu. Na neno la Mungu, maandiko inasema neno langu ni taa ya miguu, neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu aweze kuondoka ni lazima apokee neno, na hili neno ni maalum kwa ajili ya kuweza kumfanya atoke mahali sehemu iliyo ya kwanza aende kwenye sehemu ya pili kulingana na Mungu anavyotaka ampeleke. Kwa hiyo anaposema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza katika njia zangu, analifunua hii nuru ambayo Mungu hapa anatufunulia katika Isaya. Anaposema ondoka uangaze, inamaanisha ni lazima liwepo neno ambalo litakusaidia wewe kuweza kutoka. Lile neno ndiyo nuru yenyewe ambayo tunajifunza katika siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya neno la Mungu, lichukue kwa maana ya mwangaza au nuru ya Mungu. Alafu kumbuka huu mstari unaosema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo inamaanisha pasipo kuwepo na neno la Mungu, inamaanisha hakuna nuru katika miguu yako. Na kama hakuna nuru katika miguu yako, inamaanisha kuna giza totoro. Kwa hiyo huwezi ukachukua maamuzi ya kutembea katika giza. Ukisema unatembea katika giza, lolote lina uwezo wa kukutokea na usifike mahali ambako Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza anakisema ni nuru. Kwa nini uondoke? Kwa sababu tayari nuru yako imekujia, tayari neno lako limekujia. Maana yake kuna neno maalum la kukusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi ya kutoka mahali ulipo na kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili anasema utukufu wa Bwana umekuzukia. Anapozungumza kwa habari ya utukufu, anazungumza kwa habari ya utisho wa Mungu umekufunika au umekuzukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini Mungu anasema juu ya hivi vitu viwili kwamba nuru ya Mungu kwanza, ambalo ndilo neno la Mungu la kukusaidia wewe kuanza kufanya maamuzi sawasawa na neno la Mungu ya kuondoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Kwa nini neno? Lakini kwa nini kuwe na utukufu? Kwa nini kuwe kuna utiisho wa Mungu ili ndio ufanye maamuzi ya kuweza kuondoka mahali ulipo? Bwana Yesu atusaidie sana. Nuru, kwa sababu katika njia tunayotembea liko giza. Shetani ukisoma katika ile Waefeso utaona anasema, maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya mapepo wabaya na juu ya wakuu wa giza.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapotembea katika ulimwengu huu, ili tuweze kufika mahali Mungu alikotukusudia, ni lazima tuwe na nuru ambalo ni neno la Mungu litakalotuambia ya kwamba sasa ndio wakati wa kuondoka. Lakini pia lazima tuwe na neno la Mungu ambalo litatujengea uwezo ndani yetu wa kufanya maamuzi ya kutoka sawasawa na jinsi Mungu anavyotuelekeza kutoka. Na tunapoamua kutoka sasa, tunahitaji kuwa na utiisho wa Mungu. Kwa nini utiisho wa Mungu? Kwa sababu katika njia tunayotembea kuna majambazi huko njiani. Katika njia tunayotembea kuna wanyama wakali huko njiani. Kwa hiyo tunahitaji utiisho wa Mungu kama uliokuwa na Adamu wakati ule yuko kwenye bustani ya Eden, ili tuweze kukaa katikati ya bustani ya Eden pamoja na simba, pamoja na chui, pamoja na nyoka na wanyama wengine wabaya. Utiisho wa Mungu unapoondoka, Adamu anaanza kuwakimbia simba, anaanza kumkimbia nyoka. Lakini utukufu wa Mungu unapomfunika Adamu, Adamu anakaa salama na anacheza katikati ya simba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili ufikie maamuzi ya kuondoka kwenda kwenye viwango Mungu anavyokukusudia, ni lazima kwanza kuwe kuna neno maalum la kukutoa hapo mahali. Na sio maneno, neno la Mungu. Lakini lazima kuwe kuna utukufu wa Mungu maalum wa kukutoa kwenye hilo eneo. Kama hakuna neno maalum la kukutoa, Mungu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, msitoke hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Sasa nini anachokizungumza hapa Yesu Kristo? Ya kwamba kama hakuna hii nguvu, mkijaribu kutoka huko nje kuna mbwa mwitu wakali. Na Mungu anapolileta neno hili, inamaanisha kuna viwango vingine Mungu anavyotaka kutupeleka. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu na pasta wako huwa sibahatishi. Sawa sawa, eh? Yaani huwa sibahatishi. Kwa hiyo nikija na neno ujue ni neno limetoka kwa Mungu. Ngoja nikuambie chanzo cha hili neno. Nikiwa katika maombi, hebu sema pasta akiwa katika maombi. Nikiwa katika maombi nikaona tuko hapa kanisani. Alafu akatokea binti mmoja alikuwa na mapepo. Tulipoanza kuomba na yule binti, tukaomba tukaomba, ghafla yule binti akapotea. Yaani mtu kama anayeyuka tu, alafu hayupo. Alipoyeyuka yule mtu nikasema, hii sasa maana yake ni nini? Alafu nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu wakati tukiendelea na maombi kwamba sasa hapa ndio ninaombaje ombaje? Napeleka maombi yangu wapi? Mbona sielewi ninapeleka ombi langu sehemu gani? Kwa sababu hiki kiwango cha hili tukio lililotokea sijawahi kukutana nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakati nikiendelea na maombi mule ndani, Mungu akanionyesha. Unajua Mungu anatumia kile kitu ulicho nacho. Ufahamu ulionao ndio Mungu anaotumia katika maisha yako kukutoa mahali ulipo. Na ndio maana Sunday School tumejifunza hapa ya kwamba jitahidi kusoma vitabu. Hata kama hujaenda shule, wewe tafuta tu vitabu vyenye maarifa mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akanikumbusha kuna kitu kinaitwa excitation energy. Wale tuliosoma physics. Sasa hii ni energy. Energy jamani ni nguvu. Sawa sawa, eh? Akanikumbusha kwa habari ya nguvu ambayo ina uwezo wa kuisaidia electron kuweza kutoka kwenye level moja ya chini kupanda kwenda kwenye level nyingine ya juu. Wakati Mungu ananikumbusha kwa habari ya ile excitation energy, akaniambia hiki kitu kilichotokea kimepanda kwenda kwenye level nyingine ambayo wewe pamoja na watu wako hamjafika kwenye hii level. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamuuliza Mungu, kwa hiyo ninafanya nini katika hili eneo? Akaniambia mnahitaji kuongeza nguvu ili muweze kufika kwenye hii level. Mkifika kwenye hii level, kiwango hiki cha hili jambo hakitaweza kuwasumbua kamwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakati nikiendelea kutafakari kule katika ndoto, wakati ninaendelea kuomba huku nikitafakari, naambia kwa hiyo Mungu, hii nguvu ninaipataje? Hii nguvu ninaitafutaje? Mungu akaanza kunifundisha kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu. Mama ametuambia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapoleta neno hili ujue kuna viwango ambavyo Mungu anataka twende. Na wakati huo huo nikiwa naendelea na maombi, nikaanza kuona kuna watu wanakuja wanaleta watu wenye shida kubwa na za ajabu. Alafu nikamuuliza, alikuja mchungaji mmoja ninamwamini kwamba ana nguvu kweli kweli.
Akaja amemleta, naye amemleta binti yake mmoja. Nikamuuliza, nikaambia vipi pasta? Akasema nimemleta binti yangu bwana, hii shida mimi imenishinda. Nikaambia sasa imekushinda inakuwaje? Akasema wewe tunakuona una uwezo wa kuitoa, wa kumsaidia huyu mtu kutoka hapa. Nikamwambia sasa mimi ninafanyaje? Roho Mtakatifu akaniambia kama kanisa mmepewa dhamana, mnatakiwa kupanda kwenye viwango vingine ili Mungu aweze kuwatumia hata wale wengine mnaoamini ya kuwa wana nguvu waweze kuja mahali hapo na kuweza kutatuliwa shida walizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya nguvu ya kututoa sehemu tuliyopo na kutupeleka sehemu nyingine, huwa una uhakika ni Mungu amenituma kukupa hii ujumbe. Sasa kila mmoja katika eneo lake, katika huduma aliyonayo na katika maisha yako kwa ujumla, unataka kupanda viwango vingine katika eneo lolote la maisha yako, unatakiwa kuwa na nguvu itakayokusaidia kuweza kupanda kufika viwango vingine ambavyo ukikaa katika hivyo viwango mambo yote yanakwenda kuwa bam bam. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ondoka uangaze, inuka uangaze. Kwa nini ananiambia safari hii niinuke niangaze? Kwa nini hakusema hapo awali? Kwa sababu hapo awali nguvu ya Mungu na nuru ya Mungu ilikuwa bado haijaingia ndani yangu. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu itakayokusaidia kuweza kuinuka kufika viwango vingine, tunazungumza kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu. Sasa sikia, kuna kitu kinaitwa potential energy. Hebu sema potential energy. Leo nitakufundisha physics hata kama hutaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa potential energy hii ni nguvu ambayo inawekwa ndani ya kitu, nguvu ambayo inakuwa labda iko ndani ya mtu, inakuwa imetulia tu ndani yake, huwezi ukaiona ya kwamba huyu mtu ana energy kiasi gani. Mungu akaniambia watu wengi wana potential energy ndani yao, lakini haionekani na haijajifunua kuonekana jinsi ilivyo kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wametulia na hawajajua namna ya kuweza kuanza kuitumia ile energy iliyoko ndani yao. Mungu akaniambia kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtu. Mungu anaiachiliaje? Anaiachilia kwa kuwekeza neno lake ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa kadri unapojifunza neno la Mungu, Mungu anaanza kuijaza hii energy ndani yako. Mungu anaanza kuijaza hii nguvu ndani yako. Unapojitahidi kusikiliza mahubiri kutoka kwa watumishi mbalimbali, sio unamsikiliza tu pasta wako. Pasta wako kaishia Kikuyu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nimekuambia mtu anakufundisha kulingana na yeye anavyofahamu. Mungu anatumia ufahamu wetu. Sasa uwezo ukanifananisha mimi na Pastor Chris. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango alivyofika ni vya juu. Kwa hiyo unapoanza kusikiliza, unapoanza kujifunza neno la Mungu, unaanza kustore hiyo energy ndani yako, unaanza kustore hiyo potential energy ndani yako, inakuwa nyingi kiasi ambacho unafika pointi ndipo Mungu akikutazama anasema sasa neno langu limejaa kwa wingi ndani yake. Huyu mtu anatakiwa kupelekewa ujumbe wa kuondoka na kuanza kuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukanyanyuka tu. Mungu hawezi akakwambia kwamba ondoka anza kuangaza wakati anajua hauna nguvu ya kuweza kufika mahali anakotaka ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii potential energy nimesema ni ile energy ambayo inakuwa stored kwenye mwili wa kitu fulani, unakuwa stored kwenye kitu fulani, unakuwa uko ndani ya kitu fulani. Ndivyo jinsi ambavyo uko wewe. Mungu anajaza hiyo energy ndani yako. Mungu anajaza maarifa ya Mungu ndani yako. Alafu baada ya maarifa yale kujaa ndani yako, kuna kitu kinaitwa kinetic energy. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni nguvu nyingine. Kwa hiyo nimesema kuna nguvu ya kwanza ambayo inawekwa ndani yako, ni ile nguvu ambayo Mungu anaiachilia kupitia neno lake. Linaanza kuingia ndani yako, linaanza kujaa. Kwa kadri unavyojibidisha kwenda kanisani, ibadani, unaendelea kulisikia neno lake, unalisikia neno lake, linaendelea kujaa ndani yako. Linapofika kiwango fulani, Mungu akasema sasa hiki kiwango kilichofika, nikimchomoa huyu mtu hapa, ana uwezo wa kufika mahali ninakotaka. Neno la Mungu sasa la kukutoa kwenye hilo eneo ndipo linapokuja. Kwa hiyo kwa wakati mwingine wote unaopita, Mungu anakuwa anajaza neno lake kwenye nini? Kwenye ile Waefeso anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo Kutoa. Anataka kwanza uwe hodari katika nguvu zake. Sasa uwe hodari katika nguvu zake kwa nini? Kwa sababu huko unakotaka kwenda huwezi ukafika kama hauna nguvu za kutosha. Na ile nguvu ambayo anaisema hapa kwenye Waefeso, anaizungumzia nguvu ambayo inakupa stability, inakufanya kuwa strong enough kuweza kuresist kila aina ya changamoto unayokutana nayo, inakufanya uwe na uwezo wa kukabiliana na kila aina ya gumu ambalo unaweza ukakutana nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, anamaanisha nini? Anasema muwe strong enough kuweza kuresist hivyo vitu anavyovitaja huko chini. Maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa anga na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoanza sasa kulijaza neno la Mungu ndani yako, Mungu anaanza kuachilia neno. Linapofika pointi limejaa lile neno la Mungu, Mungu anasema sasa huyu mtu tayari analo neno la uvumilivu ndani yake, anayo nguvu ya uvumilivu ndani yake. Sasa hivi nimjaze kitu gani? Nimjaze nguvu ya hekima. Analeta neno la hekima ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu anasema sasa hivi tumjaze na nguvu gani? Kabla hajatoka, hivi vitu vinatokea kabla haujaanza kuondoka kwenda kuangaza. Anasema sasa hivi tumjaze na neno la upole ndani yake. Wewe nikwambie, mimi nilikuwa mwepesi kuwasha mtu makofi. Yaani ukizingua mimi sina simile. Kofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ni mtu ambaye bingwa wa kulopoka. Kwa hiyo kuna wakati natulia nasema, Mungu hapa anajaza upole ndani yangu, hapa niwe mpole tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mazingira unapita unasema yaani hili watu waga wanasema tu, watu wanasema ningekuwa sijaokoka wewe. Nisisema watu wao wanasemaga. Yaani kuna wakati unafikiria afu ukikumbuka nafasi ulionayo kwamba hivi mimi ndo mchungaji. Ningekuwa sio mchungaji leo. Iseme ningemrusha mtu mitama. Sasa Mungu anaanza kujaza neno la upole ndani yako. Mungu anaanza kujaza neno. Analijazaje neno la upole? Anakupitisha kwenye mazingira ambayo ungeweza kukasirika upitilize. Alafu akikupitisha kwenye yale mazingira, kila ukitaka kunyanyuka anakuambia kumbuka wewe ni mchungaji. Akikwambia kumbuka ni mchungaji, unainamisha shingo namna hii. Alafu watu wanakuona boya. Ila huku ndani ukifikiria unasema huyu jamani kama vile nimvutie kona hivi, nimalizane naye alafu nimwachie nimrudishe huku mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaanza kukujaza neno la upole kwa sababu anajua kwa safari unayoanza kuiendea, unayotakiwa kuiendea, unahitaji nguvu ya upole ndani yako, maana changamoto unazoenda kukutana nazo sio za level ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaanza kukujaza na nguvu ya neno lake, anaanza kukujaza na nguvu ya neno lake, linaanza kujaa neno la upole, neno la upendo, neno la kuwapenda wengine. Ulikuwa unajipenda wewe peke yako, una vitu viwili, unaangalia mwenzako ana njaa, unaficha huko mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu jamaa sasa, huyu nimfundishe kwanza kuwa na upendo na wengine. Anaanza kukujaza maneno yake, anakujaza nguvu zake, anajaza nguvu zake. Inapofika point, Mungu anasema sasa yuko kwenye point ya kuweza kutoka kwenda kwenye level nyingine. Analileta neno lenye nguvu ya kukusaidia kuweza kuamua kutoka mahali ulipo. Ndio maana anasema ondoka uangaze. Kwa maana gani? Anakuletea neno la kukushauri ili ufanye maamuzi ya kuweza kutoka sasa kwenye level ulionayo kwenda kwenye level nyingine iliyo ya juu zaidi. Kwa hiyo kutoka, Mungu hakusukumi. Mungu anakuletea tena neno maalum, na ndio hiyo nguvu ya Mungu inayokusaidia kuweza kutoka kwenye hilo eneo. Inaitwa kinetic energy kwenye physics. Nenda kasome kule kwenye fizikia. Sasa ile nguvu kinetic energy ni energy, aliyosema ni energy due to motion, kwamba ni energy ambayo inaonekana mtu anapoanza kutembea. Hiyo ndio inaitwa kinetic energy. Mtu anapoanza kutembea au kitu kinapoanza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nguvu inayotumika pale kifizikia inaitwa kinetic energy. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna neno maalum linalokuja kwenye maisha.
Maisha yako linakuambia now it is the time, unatakiwa utoke kwenye hii level kwenda kwenye level nyingine. Lile neno linapokuja ndani yako linakusaidia kufanya maamuzi ya kuondoka na kuanza kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kufanya maamuzi ya kuchukua hatua, inamaanisha hapa sasa ile nguvu ya Mungu inakusaidia tu. Kwanza imeshakujaza na haya maarifa yote, imeshakujaza na uwezo wa kuhimili vikwazo vilivyoko huko mbele. Baada ya kukujaza na hayo maneno na hiyo nguvu, inakuletea neno au nguvu ya kukusaidia kufanya maamuzi. Ukikubali na kufanya maamuzi ya kutoka, inakuja energy inaitwa excitation energy kifizikia. Lakini katika ulimwengu huu wa roho linakuja neno maalum linalokupa nguvu ya kuweza kunyanyuka kwa nguvu zote na kufika mahali Mungu alikokusudia. Sasa hii ni nguvu ya namna gani? Hii ni nguvu ambayo ilitokea kwa wale wakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu iliyotokea kwa wale wakoma. Ilikuja kwanza neno ndani ya mioyo yao likaanza kuhamasisha ya kwamba tunatakiwa tutoke hapa, Bwana pana njaa, tunatakiwa tutoke twende tukatafute chakula, tunatakiwa twende sehemu fulani tukatafute chakula. Neno likaanza kuingia, wakaanza kulitafakari. Lilipofika pointi limejaa ndani yao, wakasema aise, tufanye maamuzi ya kuondoka. Kinetic energy. Wakaamua kuondoka mahali walipo, wakaanza kutembea. Mungu akaanza, alipoona tu wamechukua hatua ya kuanza kutembea, ndipo inapokuja excitation energy, unakuja uwezesho maalum wa kimungu ambao hata wewe huwezi ukauona kama unatokea wakati huo, lakini Mungu akiangalia ile hatua uliyoichukua anaachilia nguvu maalum inayokubeba wewe na kukufikisha mahali unapoenda hata kabla hujafika. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya kutusaidia kufika mahali Mungu alikotukusudia ndio nguvu ambayo Mungu anataka tuitafute wakati huu. Na hii nguvu nimesema inatokana na neno la Mungu. Kwa kadri tunavyoliweka neno la Mungu ndani yake, tuna store energy ndani yetu, tunahifadhi energy ndani yetu. Mungu akiona tumefika kiwango ambacho tuna uwezo sasa wa kutembea na kukabiliana na changamoto, anatuletea neno jingine la kutusaidia kufanya maamuzi. Utaona tu unaanza kuwazawaza kwamba hivi kama ningefanya jambo fulani, hivi kwa nini nisifanye kitu fulani? Ukikutana na mtu anakushauri kwa nini usifanye hivi, unaanza kuona mbona kama anaendana na kile nilichokuwa nakiwaza. Mungu anakuletea neno maalum la kukusaidia kutoka. Utaona mhubiri akisimama akianza kufundisha na kufundisha neno ambalo linaanza kukufikirisha kwamba hivi kwa nini nisiongeze bidii kidogo kwenye hili eneo. Ujue Mungu anakuletea neno la kukusaidia kufanya maamuzi ya kuanza safari. Alafu siku utakapoanza safari, Mungu atakufikisha kule kabla hata wewe hujafika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunapotafakari haya, okay, tunamkumbuka mtu anaitwa Bartholomayo kipofu, si ndio? Maandiko yanasemaje kwa hadithi ya yule bwana? Yanasema kulikuwa kuna msafara wa Yesu, anapita anaenda mahali, na Bartholomayo akiwa mahali pale akasikia kuna kelele nyingi ambazo hazijawahi kutokea. Sasa unajua ukisoma haraka haraka tu hivi hivi usipotafakari huwezi ukaelewa vizuri kelele zilikuwa nyingi kiasi gani. Lakini ngoja nikutafakarishe hapa. Maandiko yanasema Yesu Kristo aliwalisha, kuna mahali aliwalisha watu wanaume 3,000 bila kuhesabu wanawake. Inamaanisha msafara uliokuwa unamfuata Yesu ulikuwa una watu wasiopungua 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule msafara kila mtu anaongea la kwake. Sawa sawa? Kila mtu anazungumza la kwake. Hey. Mwingine ataambia, huyu jamaa bwana mimi nilikuwa namuona kama vile ni nabii, kumbe hamna kitu tu, si mtoto wa Yusufu. Mimi nimemuona pale. Mwingine anasema huyu jamaa bwana kuna sehemu alifanya kitu fulani. Kila mtu anaongea la kwake. Watu 3,000. Bartholomayo akauliza akasema, mbona kama kuna kelele nyingi sana hapa mtaani? Kuna nini kinachoendelea? Bartholomayo akaambiwa Yesu Mnazareti anapita. Sasa sikia, Bartholomayo alikuwa ameshasikia shuhuda za Yesu za kutosha ya kwamba huyu Bwana ukikutana naye jambo ulilonalo hili la upofu unaweza ukaondoka. Huyu Bwana ukikutana naye hakuna shida inaweza ikabaki. Bartholomayo akasema, unasema?
Akaambiwa Yesu Mnazareti anapita. Sasa ile niliyosema potential energy ndio hii nguvu ambayo ilikuwa imeingia ndani ya Bartolomayo. Neno la uponyaji la Yesu Kristo lilikuwa limeingia ndani ya moyo wa Bartolomayo, limejaa kiasi ambacho linasubiria tu siku ambayo Yesu atapita pale liweze kukutana na Bartolomayo. Kwa hiyo baada ya Bartolomayo kusikia kwamba Yesu anapita, akalikumbuka lile neno la shuhuda alizosikia ya kwamba alifufua mtoto wa mtu anaitwa Jairos, alimfufua mtu anaitwa Lazaro. Aliposikia ya kuwa Yesu anapita majira yake, akasema hakuna namna ninaweza nikaacha Yesu apite alafu mimi sijapona macho nilionayo. Sasa sikiliza, ndio maana nakwambia nguvu lazima uwe nayo ya kutosha. Bartolomayo alipojua hivyo, ile nguvu ambayo ilikaa ndani yake kwa muda mrefu, akaiachilia ile nguvu. Sasa sikia, neno la kumsaidia kufanya maamuzi alilitokana na mtu aliyemwambia ya kwamba Yesu wa Nazareti anapita. Lile neno lilipoingia ndani ya moyo wake likamwambia Bartolomayo, fanya maamuzi ya kutoka kwenye upofu. Bartolomayo alipolisikia lile neno akasema, sitakubali nibaki na upofu wakati Yesu anapita mahali hapa. Maandiko yanasema Bartolomayo akaanza kupiga kelele akiita, "E Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Sasa ninachotaka tujaribishe hapa, tungeweza kujaribisha kila mtu apige kelele yake anavyojua, alafu mtu mmoja aseme Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mpaka tukusikie katikati ya watu 3,000. Idadi ya watu na kelele zao inamaanisha limitations ambazo zinaweza zikawepo kwenye safari au kufika kule Mungu anakokusudia. Anazungumzia vikwazo ambavyo vinaweza vikawepo kukuzuia. Ndio maana huku kwenye Waefeso anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani ni zipi? Hizi limitations zinazotokea hapa. Bartolomayo akiangalia anasema hizi kelele ni nyingi, lakini kelele yangu itakuwa kubwa kuliko kelele za watu 3,000. Nitahakikisha ninapiga kelele kuliko watu 3,000. Kinachomdrive Bartolomayo kupiga ile kelele ni ile neno la uponyaji lililokuwa ndani yake. Akasema this is my time, nikipoteza hii time siwezi nikatoka kwenye upofu. Bartolomayo akasema piga huwa garagaza. Unajua kuna wakati unaweza ukapiga kelele mpaka ukahisi fuse zinakatika. Kama hujawahi kushangilia sana utajua hiyo. Kuna mtu mmoja alishangilia sehemu, Isaka anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane na hiyo. Lakini ninachotaka nizungumze nini? Bartolomayo akasema haijalishi kuna watu wangapi na wanazungumza nini na wanapiga kelele kiasi gani, haijalishi wana shida za namna gani, lakini sauti ya kwangu nitakayoitoa mbingu zitaisikia hii sauti. Watu wote watanyamaza, watasema huyu jamaa anatumia vipaza sauti vyenye nguvu kiasi gani. Nguvu ya neno ya Mungu ikijaa kwa wingi ndani yako, unapofika wakati wa kutoka kwako, Mungu akiachilia neno la kukutoa mahali, hiyo nguvu, nakwambia hata kukiwa kuna kikwazo chenye ukubwa wa namna gani, vya wengine wote vitanyamaza kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nini ninachotaka nikuambie katika asubuhi ya leo, unatakiwa kuhakikisha unayo hiyo nguvu ya neno la Mungu la kukutoa mahali ulipo. Nguvu ya neno la Mungu, kila mmoja ana eneo la kwake. Wakati huo unatafuta uponyaji, mwingine anapambana na hela, anatafuta uchumi. Kwa hiyo sauti zetu haziwezi kufanana. Usimsikilize mwenzako anavyopiga kelele. Wakati huo unasema Mungu niletee hata mchumba mmoja tu aniambie ananipenda. Kuna mwenzako ana watu 10 wamepanga foleni wanamwambia wanampenda. Kwa hiyo kelele zenu haziwezi kufanana. Usimsikilize yeye anavyomuita Mungu. Wakati unasema Mungu niletee hata mmoja tu, yeye anasema sasa Mungu hapa ni yupi hapa? Sauti zenu haziwezi zikafanana. Bwana Yesu atusaidie sana. Shida ulionayo na shida nilionayo haziwezi zikafanana. Sasa kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yangu ya kunisaidia kutoka kwenye eneo nililopo, ndio hiyo nguvu itakayonisaidia mimi kupiga kelele kiasi ambacho ninyi wengine wote mtanyamaza. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Yaani Mungu anatakiwa akikaa kule mbinguni akisema nataka kujibu mahitaji ya watu walioko duniani, anatakiwa asiwe na namna ya kuendelea na msafara mpaka amejibu la kwako kwanza.
Yaani zile kelele, Mungu akitaka wahudumie watu wake, akitaka aseme haleluya, ile haleluya yake haisikiki, zinasikika kelele zako. Sasa kelele hatupigi kelele ni ile desire ya moyo wako, ile shauku ambayo inatoka kwenye kilindi cha moyo wako. Unapoenda mbele za Mungu na kumimina moyo wako na kuonyesha shauku ulionayo, ile ndio kelele. Sasa unaipiga mara ngapi kwa siku? Unasema yani mimi naomba Mungu kitu fulani, alafu kwa mwezi unakiombea mara moja. Hujawahi kufanya hata maombi hata masaa 12 tu ya kufunga kwamba naombea kitu fulani Mungu anisaidie. Alafu kuna jamaa usiku mzima halali. Wewe unajua mmeagana mnaenda kulala, poa bwana usiku mwema. Akifunga mlango pa yuko ndani ya bubu. Mungu, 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 Mungu. Mungu kila akikatiza akitaka apite mitaa fulani, sasa nikitaka nizungumze na watu kuna mtu anapiga kelele, siwezi nikawahudumia hawa wengine wakati kuna sauti ambayo inanyamazisha hadi sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaitaka ione hiyo kitu ndani yako. Na majira haya Mungu ameachilia neno lake la kuweza kututoa kwenye sehemu tuliyopo. Tukifanya maamuzi ya kutoka mahali tulipo, ukifanya maamuzi ya kutoka mahali ulipo, Mungu anaenda kufanya kama kwa wale wakoma. Yesu akamwambia yule kiwete, akamwambia jitwike godoro lako uende. Sikiliza nikwambie, wakati anamwambia jitwike godoro lako uende, sio kwamba vifundo vya miguu yake vilikuwa vimeshapona, vilikuwa bado havijapona. Lakini yule jamaa akapigwa na butwaa, anamwangalia Yesu. Ambia unasema? Sasa nimesema jitwike godoro lako uende. Umesema jitwike godoro lako uende. Sasa najitwika godoro langu liende, mbona kama miguu yangu bado? Yesu anamwambia dogo, jitwike godoro uende. Akasema kwa staili yoyote jamaa kanyanyuka na godoro lake, anapepesuka, kapepesuka, kalitia begani. Akasema Yesu amesema niende. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, vifundo vya miguu yake vikatengemaa. Jamaa akachapa mwendo, hakurudi hata kumwambia Yesu nashukuru nimepona, nisije nikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ninachokuambia ni nini? Ndilo neno ambalo Mungu anasema kwako siku ya leo. Unajua ni rahisi sana kuwasema watu ambao walikuwa kwenye nyakati za Yesu Kristo, lakini vipi katika shida ulionayo? Yesu anakuambia leo jitwike godoro lako uende. Na wewe hapo umekaa unanitolea macho unasema? Nakwambia hivi, Mungu anasema ndio wakati wa kutoka kwako kwenye hiyo shida ulionayo, kwenye hilo hitaji ulionalo, ni wakati wa kutoka kwako. Unasema? Sasa unasema kwa sababu una miaka zaidi ya 30 umekaa kwenye hiyo hali na haujaona msaada. Alafu simple tu, huyu anaitwa Yesu mtoto wa fundi seremala anakuambia jitwike godoro uende. Wapi imewahi kutokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema watu wa zamani walikuwa hawana imani bwana. Wako na Yesu lakini hawana imani. Yesu kwani ameondoka? Yesu yupo hapa leo. Anasemaje? Jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mnazungumza naye hapa. Kwenye jambo lolote ulilonalo ndani ya moyo wako, hakikisha kwanza unaweka neno la Mungu la kutosha. Wewe unatafuta uponyaji, tafuta neno la Mungu linalozungumza kwa habari ya uponyaji. Hakikisha umelisoma usiku na mchana, limejaa kwa wingi ndani ya moyo wako. Baada ya hapo sasa, sikiliza neno la Mungu linasemaje kwa habari ya kutoka kwako. Neno la Mungu linasema hivi: ingia kwenye chumba chako cha ndani, ndani ya moyo wako, anza kumimina maombi hata pasipo watu kujua kwamba unaombea nini. Nikakaa na rafiki yangu mmoja wakati tunapiga story, akaambia, wewe jamaa kweli iko kitu unakitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kimenipita kwenye mishipa yote. Yaani kila nikikaa nikitafakari nawaza tu, Mungu ukinisaidia kwenye lile eneo fulani, mbona nitakuja na ndege pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu ana eneo la kwake. Kila mtu na la kwake. Nimekuambia kelele zetu hazifanani. Sasa yule anayepiga kelele kwa sauti kwa Mungu ndiye huyo ambaye Mungu anaenda kufanya kama kwa wale wakoma. Yesu akamwambia yule mwanamke kwenye kile kisima, wakati anamwambia nipe maji ninywe, yule mwanamke anamwambia wewe ni fulani, wewe ni Myahudi, sisi wa Samaria, bla bla, zikaendelea pale. Yesu akamwambia ungelijua huyu anayekuomba maji ni nani, na ukalijua karama alionayo huyu mtu anayekuomba haya maji, ungelimuomba yeye maji ya uzima. Ngoja niweke kwanza hela mfukoni.
Ungelimuomba yeye maji ya uzima, angekupa maji ambayo yangekata kiu yako na hii kiu isingerudi tena. Sasa anasema, yeye anasema ungelijua huyu anayekuomba maji ni nani. Yaani unajua Mungu anasema ungelijua haya maneno yanamuhusu nani, na ungelijua nguvu iliyoko ndani ya hili neno, ungesema e Mungu, niko mahali hapa, ninakuhitaji, ninakuhitaji, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mimi sijui wewe unaomba kitu gani na unaomba kwa namna gani, lakini mimi nikiagana na kamanda wangu pale, askofu wangu Isaka, naambia ise uwe na usiku mwema. Haya, poa poa bwana. Ah, nimechoka bwana, nikiingia ndani kulala nikifunga mlango mpa. Ni mimi na Mungu wangu. Naambia hivi, Mungu, lini unafanya jambo fulani? Ni lini Mungu utakaponifanya mimi kuwa nuru katika mataifa? Ni lini Mungu utakapotimiza jambo hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuambia ni wakati wetu wa kuinuliwa. Anasema mtakapoyaona hayo ishara, ujue ndio wakati wa Mungu umefika. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi mama mchungaji Aswile hapo, utuambie hapa, kuna mwaka gani tulikuwa tuna uwezo wa kukusanya sadaka za milioni 2 kwa mwezi? Mzee Lamoja, umetunza fedha kwa miaka mingapi? Umewahi kuona tunakusanya fedha zinafika milioni 2? Unapoyaona hayo, ujue ndio wakati Mungu anataka kufanya kitu kwenye maisha yetu. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu anaachilia hiyo kitu ndani yetu. Unaanza kujisikia tu kutoa, unaanza kujisikia kutoa. Ngoja nikwambie, yaani nikakiingiaga kahela kwenye M-Pesa cha, nikipiga hesabu nasema hivi mimi kwenye hazina yangu nimejaza kiasi gani? Hata kama ni shilingi 2,000, dada Recho ni shahidi. Hata kama ni shilingi 2,000, moyo wangu ukiniambia maombi hayo uliyoyaomba unatakiwa kutoa na sadaka. Lipa namba iko wapi? Papa shilingi 2,000. Atatoa shilingi ngapi atajua mwenyewe. Mimi nimetoa sadaka yangu, nimemalizana naye. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema utakapoyaona hayo, Mungu analeta ishara mbalimbali katikati ya watu, ili wakiziona hizo ishara wajue huu ni wakati ambao Mungu anataka tufanye kitu kingine. Huu ni wakati ambao Mungu anataka kutuinua, kutupeleka majira mengine. Bartimayo alijua ya kuwa Yesu akipita hana nafasi ya kurudi tena huku. Unadhani ana watu wawili wa kuwahudumia, alafu wewe ni Bartimayo kipofu. Yesu anaenda kwa Zakayo kule kwenye hela. Kwa ukifanya mchezo wakati anapita hapa imetoka, wanasema kalagabao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bartimayo akasema sina uwezo wa kumwalika Yesu nyumbani kwangu. Anakujaje Yesu nyumbani kwa Bartimayo kipofu maskini? Anakujaje? Uliona wapi Yesu kaingia nyumbani kwa maskini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema mchungaji umeanza. Nakwambia ukweli, uliona wapi Yesu amefunga safari akaenda nyumbani kwa maskini? Kwa hiyo wakati unajifunza kwa habari ya Bartimayo, unatakiwa kuweza kuelewa nini kilichokuwa kinatokea kwa Bartimayo. Bartimayo akasema sina vigezo vya kumwalika Yesu nyumbani. Na kwa sababu sina vigezo vya kumwalika Yesu nyumbani, katika uwepo wa Mungu huu ulioko mahali hapa, nitahakikisha ninapambana naye mpaka natatua shida nilionayo. Unakuja kanisani, unaimba tu Yesu apenda watoto, ukimaliza amen, hauombi, haujachii mbele za Mungu. Wakati nyumbani unapokaa, linyumba limezindikwa na mazindiko mbalimbali, lina matakataka ya kutosha, wapi utapata nafasi ya kupata uwepo wa Mungu? Unapopita katika uwepo wa Mungu, hutakiwi kuacha uwepo wa Mungu upite bila kusema kitu katika maisha yako. Shauku ya moyo wako ndio nguvu ambayo Mungu anataka kuiona. Na siku hii ya leo amenituma nikuje nikuambia kuwa ndio majira ya kuondoka kwako, ndio majira ya kuangaza kwako. Anaposema na nuru za mbinguni zitakuangazia, nuru za Mungu zinakuangazia, zinakuangazia kwa nini? Unajua, ninyamaze kidogo eti. Wewe nimalize hapa. Mwezi unategemea kupata mwanga kutoka kwenye jua, si ndio? Hiyo ni jiografia ya shule ya msingi kabisa. Mwezi unategemea kupata nguvu ya mwanga kutoka kwenye nini? Kwenye jua. Sasa Mungu anaposema hapa kwenye Isaya kwamba inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuzukia, anamaanisha nini? Mungu amekutokea.
Akisha kutokea, anaachilia nuru katika moyo wako, anaachilia neno lake katika moyo wako. Alafu ule moyo ukijawa na nguvu ya lile neno la Mungu ndani yako, ndipo sasa nao una uwezo wa kutoka na kuonyesha nuru ya Mungu katikati ya watu. Unatoka huna neno la Mungu, unakuja kutuonyesha nini? Kuna kawimbo kamoja nakapenda sana, kanasema hivi: move in this place today. This is my one desire, that you will have your way. Touch me, Lord, and I will never be the same. Move in this place. Move in this place today. This is my one desire, that you would have your way. Touch me, Lord, and I won't be the same. Move in this place today. Sasa wimbo nilikuwa nikiuimba wakati Mungu ananionyesha yale maono. Naambia, pita hapa Mungu wangu. Hii ndio ombi langu na shauku yangu ya kwamba upite hapa siku ya leo, alafu uniguse. Utakaponigusa sitabaki kama nilivyo, nitabadilika. Na hiyo ndio desire ya moyo wangu ya kwamba Mungu, tukiwa mahali hapa, tuguse, gusa kila eneo la maisha yetu ambalo linaonekana kuwa limekaa kwa muda mrefu, liguse hilo eneo. Utakapotugusa kwenye hilo eneo, hatutabaki kama tulivyo. Maandiko matakatifu yanasema wale watu waliokuwa wanaenda Emmaus walipokuwa wakizungumza kwa habari ya Yesu Kristo, Yesu akatokea katikati yao, akaongozana nao, akawa akiwauliza maswali, wanamzungumzia nani? Wakawa wanasema tunamzungumzia Yesu Kristo. Wewe hauna habari zake? Akamwambia sijazisikia, niambie. Anasema huyu Yesu Kristo alifanya 1 2 3. Yesu akaenda, alipofika nyumbani kwao, wale watu walimkaribisha nyumbani. Alipofika nyumbani, akachukua mkate, akaumega, akala. Alipomega akala, wale watu fahamu zao zikafunguliwa. Sasa hiyo sio pointi yangu. Pointi yangu iko hapa. Macho yao yalipofunguliwa, walipojua ya kuwa tulikuwa na Yesu Kristo, wale watu, Yesu Kristo akaondoka katikati yao. Alipoondoka, wale watu wakaenda kule walikokuwa wamejifungia kina Petro, wanafunzi wa Yesu, wakaenda wakaambia, sikieni, tulipokuwa tukiendelea na safari kwenda nyumbani, akatokea bwana mmoja, tulipokuwa tukizungumza kwa habari za Yesu, tukaenda naye mpaka nyumbani. Alafu tulipofika naye nyumbani, tulipomkaribisha ule mkate, alipoumega mkate, alipotupa tule, akili zetu zikafunguliwa, tukajua kuwa ni Yesu Kristo. Tulipojua kuwa ni Yesu Kristo, ghafla akatoweka katikati yetu. Pointi yangu iko hapa. Wakati wanaeleza kwa habari ya nini kilichotokea Yesu alipotokea katikati yao, Yesu akatokea pale pale katikati ya wanafunzi wake. Ni nini ninachotaka nikwambie? Mahali ambapo Yesu Kristo anazungumziwa, mahali ambapo uwezo wa Mungu unazungumziwa, hauna namna uwezo wa Mungu ukaacha kujidhihirisha. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya Mungu ya kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine, Mungu hawezi akanyamaza. Uwezo wake ni lazima ujidhihirishe. Yesu akatokea kwenye yale mazungumzo akasema, hii discussion nimeipenda, niko interested. Kwa nini hakutokea kwao kabla ya ile discussion? Kwa sababu kulikuwa hakuna neno linaloweza likamfunua Yesu. Kwa hiyo alipoanza kumweleza ya kwamba Yesu Kristo alitokea katikati yetu, alipotokea katikati yetu akafanya 1 2 3, baadaye akaondoka. Maandiko yanasema Yesu akatokea mahali pale. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kutupeleka maeneo mengine, ya kutupa kwenda kwenye eneo jingine la juu zaidi, juu ya viwango ambavyo tuko navyo, uwe una uhakika Mungu anatafuta moyo wa mtu yule ambaye atasema, hakika Mungu, nimetambua ya kuwa unapita mahali hapa siku hii ya leo, na kwa sababu hiyo ninatambua ya kuwa uko udhihirisho wa neno lako, na mimi kama ANYELWISYE ninautaka udhihirisho wa neno lako, ninautamani udhihirisho wa neno lako wa kunitoa kwenye eneo nililopo na kunipeleka kwenye viwango vingine. Kwa hiyo ninapokuwa nikiomba, ninang'ang'ana na Mungu, ninamwambia ninatamani udhihirisho wa hili neno wa kunitoa kwenye eneo hili nililopo na kunipeleka sehemu nyingine. Nimechoka na story, ninatamani kuona ukijidhihirisha.
Ajabu ndani.
Mfanye Yesu Kuwa dhahiri katika maisha yako. Ni wewe wa kumtengenezea mazingira ya yeye kuwa dhahiri katika maisha yako. Ni wewe ambaye utavuta uwepo wake. Unauvutaje? Kwa kuanza kupiga stori. Watu wa Emmaus walipoanza kusimulia kwa habari za Yesu Kristo, Yesu akasema nitaenda kutokea katikati yao. Tunapoanza kuzungumza kwa habari ya nguvu za Mungu za kututoa kwenye viwango vya chini na kutupeleka viwango vya juu, tuwe tuna uhakika Mungu yuko katikati yetu. Anaanza kutazama moyo wa kila mmoja, anaangalia ni nani ambaye yuko tayari mimi nijifunue kwake, nifunue nguvu zangu katika maisha yake. Ni nani ambaye yuko tayari kuona nguvu zangu zinadhihirika katika maisha yake. Mesi katarabashaka. Nafsi yangu inamwambia Mungu niko hapa. Moyo wangu unamwambia Bwana niko hapa. Mungu wangu niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa Bwana, niko hapa. Usinipite Bwana wangu, usinipite Mungu wangu. Katika majira ya kuinuliwa kwa kanisa, Mungu usinipite na mimi. Unajua moyo wangu Bwana ninavyokutamani, unaijua shauku ya moyo wangu ninavyokutamani, ninavyozitamani nguvu zako, ninapoendelea kuzizungumzia nguvu za Mungu kwenye maisha yangu. Yesu kama alivyotokea kwa wale watu wa Emmaus, ndivyo anavyotokea katika maisha yangu, na nuru yake inaanza kupenya ndani, inaanza kujaa ndani, na ghafla kwa njia ya neno lake ananifungua ufahamu ya kwamba kumbe niko na Yesu, kumbe Yesu yuko mahali hapa. Mekitarabashakataramasai repa pasaita ramashanda rabakosi repa shaka taramando robosaita repa shia taramando robosakata rima shakata mekataria barabakosi maitara rima shekete rapakoria basaka rema siakata rema shakata mentoriata rabakoria basika ripa shiakata masio repa pareke sikata repa sakata manto roboshekete rima koria basaka ripa koria basika rima shekete rima siakata repa papapa repa siakata rima shiakata rima shiakata rika siando robokosia makata ripa papa repa shakata ripa siakata rima mama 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 reka siakata pashekete riko tarianta rabakosia rima shakata. Ona vitu vikibadilika katika maisha yako, ona Mungu akifanya kitu katika maisha yako, ona msaada wa Mungu katika eneo. Tunapozungumza kwa habari ya uwezo wa Mungu, zione nguvu za Mungu zikikupa kazi unayoitaka, zione nguvu za Mungu zikikupa mume na mke unayemtaka, zione nguvu za Mungu zikikuponya ugonjwa ulio nao, zione nguvu za Mungu zikijifunua na kukupa amani na kukupa ushindi na kukupa kibali. Tunapozungumza nguvu za Mungu, ni lazima Mungu ajifunue kwa mtu anayesikiliza habari hizo. Tumekuja kwako Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye unayetujua sisi. Rema Baba, kwa damu yako Yesu Kristo, ninaachilia neema na rehema zako Bwana.
Bwana, kikafungue mioyo yetu na nafsi yetu, kikatupe neema ya kuvutwa na wewe, kikatupe neema ya kudumu katika wokovu, kikatupe neema ya kukataa yote ya dunia, kikatupe neema ya kuzitumia nguvu zako Baba, kwa jina la Yesu tunajiweka wakfu kwa ajili ya utukufu wako. Jitukuze Bwana kupitia vifaa hivi, jitukuze Bwana kwa njia ya damu yako na kwa njia ya mwili wako. Yesu mwana wa Mungu, jitukuze katikati yetu kama ulivyojitukuza kati ya watu wa Emausi na wanafunzi wako. Jitukuze Bwana, ukifanya, ukivunja maagano ya miungu wabaya, ukikomesha vita reka paka.